Mimi siwezi rudisha, siwezi. Ah, wacheni kunipigia kelele, siwezi. Ah, jogi leo chunyagi, rudisha, siwezi, imeshatumika. Kwani tuliandikana loan na wewe unaniambia rudisha pesa? Kiatu ni pesa na unampea presa. Ai. 30K ya prezo. Mi sina pesa. Nitashikwa tu nikiwa uchi. Nitashikwa nikiwa uchi. Naenda kufanya biashara police station.
Oh my goodness. He, watu wangu, kama kuna mahali kuna kuanga kumechafuka ni TikTok. Huu mama, huu msichana si mnamjua, anaitwa Cindy. Huu msichana ni ule msichana anauzanga kuma, anasemanga nauza kuma na 200, nauza kuma na 150, nikikufanyia video na nikijifanya na cucumber. Na hizo video ziko, let me tell you guys, si ati haziko, ziko. Mi by the way, kwa wenye wanakuanga kwa group yangu huko tunaekanga video chafu, mnajua iko huko. Huyu msichana anatumia cucumber, acheni niwaambie. Alafu hizo video anaziuza. Kuna zenye anauza pesa mingi, kuna za pesa kidogo. Yaani italingana na vyenye kitu ni chafu. Kama hiyo video ni chafu sana, akijifanya hivyo hizo na hizo vitu ndio tu anauzanga tu expensive. So huyu sasa ni udaku. Huyu msichana anaitwa Cindy. Unajua sasa si amekuwa akifanya hiyo kitu, kila mtu anamuona akifanya hiyo kitu. So kuna watu wenye wanaenda pale wanamhurumia as in like, oh, mbona anafanya hivi? Yaani ni shida imemfanya afanye hivi. You know, tunaweza msaidiaje ndio at least aache kufanya kitu kama hizi, kitu kama hiki. So, acheni niwaambie watu wangu. Huyu Cindy, TikTokers wenye wakubwa akina Nyako wakaona huyu msichana maybe wanaweza mchangia, maybe hatakuwa anafanya, hatafanya kitu kama hii tena. So si wakamuita pale wakamchangishia 200,000 Kenya shillings. 200,000 Kenya shillings wakamchangishia. Kumchangishia wakampatia. Naye akawa promise kuwa kwa life, akawa promise hapo kuwa hatawahi fanya hivyo tena. But acheni niwaambie, the moment alipatiwa hizo pesa, alifungua life akasema, by the way, mnaona venye nilikuwa najifanya hapo, mnaona venye nilikuwa mzuri, mnaona venye nilikuwa nakaa innocent hapo, sitawahi fanya kitu kama hizo. Hii ni kitu yenye iko kwa ndani yangu na siwezi acha. Hii ni biashara yangu. Ashapewa pesa, ashaeka pesa kwa mkono, alafu anakuja anasema yeye, yani wao ndio wametaka kumchangishia, but hiyo ni kazi yake na haezi acha. Haezi acha sasa kuuza kuma ama kufanya hizo life anafanyaka za mambo kama hizo, haezi acha. Akasema hiyo ni biashara yake na huwa anaifurahia sana. Unajua huyu msichana by the way amesema kuwa yeye amejengea mamake nyumba ya 5 bedroom, nyumba kubwa. Amejengea mamake, ameweka biashara na hizo pesa, yeye anakaa nyumba mzuri, analalia kitanda poa na hiyo kazi na hiyo biashara. Na watu, unakwambia watu wa TikTok si wanakuanga na pesa. Yaani watu wanakuanga na pesa ya kuwaste. Na mtu kama mimi hapa nafanya aka kazi kama Mwarabu. Hii kazi yani nalipwa pesa kidogo, nikijua hata kwetu sijajenga. Na mhurumia, nasema oh, huyu msichana kama anafanya hivi because hana kitu ndio maana anafanya hivi. Na huyu msichana anajua chenye anapatanga hapo. Although ni kitu yenye iko na aibu, yeye mwenyewe ndio anajitakia. Si ati maybe wanalalia ama maybe amekosa chakula ndio afanye hivyo. No, ako na chakula, ako na pesa. Unasikia mtu amejenga nyumba ya 700,000. Hiyo ni pesa, hizo ni pesa mingi. Ati watu wanakuja hapa na huruma wanampatia 200K aende akaeke biashara. Amesema yeye hiyo ndio biashara yenye anataka. Acheni niwaambie watu wangu, watu wengine hata vitu zingine zinakuanga kwa damu. Kufanya mambo zingine ni kitu yenye iko kwa damu yake. Yaani yeye hata haezi acha, unaona? Watu I'm sorry. Watu wengine wanakaanga kama wamelaaniwa, unaona? Kufanya vitu Zingine kama hizo, yani inakuwa kwao ni kama hobby. They are happy. 'Cause unaona huyu ni mtu mwenye haogopi hata mamake, haogopi watu wao, haogopi familia, na anafanya life. Na watu vyenye wanajifanyanga wazuri, wanakuja kujifanya ati ni wazuri wamsaidie. Na yeye mwenyewe hiyo msaada hata hataki. Tai aki watu wangu, watu wa kuchanga. I thank God sijawahi changa hizo michango za TikTok. Hizo michango za TikTok no. Mi siwezi changa. Na sitawahi changa. Sitawahi. Hizo hapana. Nakwambia watu wanachangishanga pesa pale na mtu ati si hata ako na shida. Mtu amejenga nyumba ya 700,000 ya mamake na anachangiwa pesa. Hey, for sure watu saizi, hey, watu watumie akili bana. Watu watumie akili. Yaani watu wamefanya TikTok ni mahali kwa kuchangisha. Mtu akikuja tu hapo akilia dakika 2 washaanza kutafuta, hey, tutamchangia, tutamfanyia nini? Na kujifanya watu wazuri. We, so huyu msichana Cindy saizi watu wanasema arudishe pesa. Hata kama ni wewe unaweza rudisha. Hata mimi siwezi rudisha, so walichanga kwa wanaona niko na shida wanisaidie, but unajua hata wakinisaidia hizo pesa haziwezi tosha, si ati zinaweza tosha, no. Alafu acheni niwaambie, unaona hizi pesa za kupata tu hivi hivi, yani vitu unapata tu, yani hakuna kuchoka. Yani utasema si hata nikifanya tu hivi bado nitapata pesa. Huyu msichana anapata pesa na kuambia watu wenye wako US kila mahali kwa hii dunia wananunua hizo video zake. Ha? Watu wenye wanaonyeshananga nini pono wananunua hizo video zake waende wakauze. So uniambie mtu kama huyo utamwambia nini? Na watu ati wanakuja hapa wanataka kumsaidia. We, mambo ni mengi kwa hii dunia watu wangu. Acheni tuombe Mungu tuwasaidie. Watu wengine tu ni Mungu tu anaweza wasaidia. So guys, kuwe na wakati mwema. Nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel for more udakus. Yeah. Bye bye and have a nice time. Take care.